Wakizungumza katika kikao cha tathmini ya ubanguaji wa korosho, baadhi ya wadau kutoka mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma, Pwani na Tanga wamesema serikali inapaswa kutoa elimu kwa wakulima wa zao hilo ili kuongeza uzalishaji pamoja na kuunganisha vikundi vya wabanguaji wadogo wadogo.
Moja ya mapendekezo ambayo yametolewa ambayo inaonekana ni muhimu, kwanza ni swala la elimu kwa wananchi, hususan wakulima wa korosho. Sisi wataalamu tunaelewa mahitaji ya soko la kimataifa, wakulima hawajui, ko inabidi wapate elimu, na kama mnavyofahamu swala la mabadiliko linahitaji elimu ya mara kwa mara. Kwa tunajengeana uwezo hapa ili turudi maeneo yetu tuanze na jukumu kubwa la kuwaelimisha wananchi, hususani kukubaliana na ajenda ya ubanguaji wa korosho.
Kama ambavyo tunatambua kwamba korosho ni moja kati ya mazao makuu ya biashara ndani ya nchi yetu. Kwa sasa zao hili kulingana na hali ya kibiashara kwenye ulimwengu ni zao ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi kuongeza mnyororo wa thamani ili kuweza kuleta tija. Badala ya kuuza korosho ghafi, basi tuweze kuuza korosho ambayo imebanguliwa yenye ubora zaidi, ambayo italeta tija kwa wakulima, lakini pia itaongeza swala zima la uwepo wa viwanda ambavyo vitakuwa vinabangua. Ndani ya viwanda hivyo tutaweza kuongeza ajira pamoja na kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja pamoja na taifa kwa ujumla.
Francis Alfred ni mkurugenzi mkuu bodi ya korosho Tanzania, akaeleza mikakati walionayo ili kuhakikisha mkulima wa zao hilo anakuwa na soko la uhakika.
Lengo letu sisi kama bodi ya korosho ni kwamba tunataka kujihakikishia kwamba huyu mkulima ambaye anategemea zao la korosho wakati wowote aweze kupata soko la korosho zake. Kwa njia pekee ya kumhakikishia mkulima soko endelevu na la uhakika ni kwenda kwenye ubanguaji, kwa sababu kisha bangua unaweza kuuza korosho Marekani, unaweza kuuza korosho Ulaya, unaweza kuuza Mashariki ya Kati, Asia, Urusi, hata hapa barani Afrika. Ukiacha soko la ndani, bado kuna soko kubwa sana la ndani. Kwa hiyo kama mlivyosikia leo, mikakati yetu ni kwenda kwenye ubanguaji. Kwa hiyo tumeanza vema na hizi jitihada zitaendelea. Tuna imani miaka mitatu minne mijayo tutapiga hatua kubwa sana katika ubanguaji.
Kwa mujibu wa mkurugenzi bodi ya korosho, amesema hali ya ubanguaji imeongezeka kutoka tani 2000 kwa mwaka 2021 na kufikia tani 26,600 kwa mwaka 23/24. Kutoka Mtwara, Mariam Maregesi, ZBC.